Leo tutaenda tu kuona Zaburi ya 24. Tena tu kuona kuhusu uumbaji wa Mungu. Yaani tutaona tu uumbaji wa Mungu vile ambavyo Mungu yupo, uumbaji wa Mungu ambavyo upo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, aliyepata hii Zaburi naomba asome Zaburi ya 24.
24.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwanza mstari wa kwanza kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaanzia tu hapo kwamba nchi na vyote vijazavyo. Yaani vitu gani ambavyo vinavyojaza? Yaani vitu ambavyo vinavyojaza nchi ni mali ya Bwana. Yaani kila kitu unachokiona nchi na vyote vijazavyo ile nchi ni mali ya Bwana. Yaani ni kama kuwe na milima, kuwe na mito, kuwe na bahari, kuwe na watu, kuwe na wadudu, kuwe na simba. Yaani wanyama wote, yaani kila kitu. Yaani kila kitu ni mali ya Bwana. Yaani vyote viujazavyo, yaani vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Hata wewe Debora ni mali ya Bwana. Wewe Dorcas ni mali ya Bwana. Eliza ni mali ya Bwana. Hata Madam Agnes ni mali ya Bwana. So ni kama hata Biblia inaanza, Daudi tu anaanza kusema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwamba hata jioni ya leo sisi tupo tu hapa kujua kwamba wewe Agnes sio mali ya wewe peke yako. Yaani wewe ni mali ya Bwana. Na huyu mwenye mali kuna namna anataka kwamba hii mali yangu kuna namna napenda itembee, napenda hii mali iwaze, napenda hii mali ikae, napenda hii mali, kuna namna napenda hii mali iweze kufanya kazi. So ni kama kuna yule ambaye mwenye mali zake. So ni kama unaweza ukajihisi ni wa wewe peke yako, ila wewe sio wa wewe peke yako. Yaani wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama hata ukiona kwamba kila sehemu ni mali ya Bwana, kwamba hata hapa ni mali ya Bwana, kwamba uende China ile nchi ni mali ya Bwana. Ila ni kama tu kwamba ni kama siku kujua tu kwamba kumbe na huku ni mali ya Bwana. Yaani hivyo tu inatupa kumiliki zaidi. Na sasa kwamba dunia na wote wakao ndani yake. Yaani dunia na wote wakao ndani yake. So then you can imagine kwamba dunia na wote wakao ndani ya ile dunia ni mali ya Bwana, ni mali yake. Kwamba uwe wewe Dorcas unakaa kule, wewe ni mali ya Bwana. Kwamba wawepo simba, wawepo swala, iwepo milima, iwepo kila kitu, vitu vinavyoonekanika, visivyoonekanika, vyote ni mali ya Bwana. Ila ni kama tu kwamba wewe kwamba unajua kuwa wewe ni mali ya Bwana, kwamba wewe unajua wewe ni mali ya nani. Yaani ni kama unaweza ukawa unaumwa ila usijue kwamba ni mali ya nani, ila bado ukabaki unatetemeka, unaogopa, ila bado unaweza ukamrejea mwenye mali. Unajua kwamba wewe mwenye mali ndio unaijua hii mali ipoje, unajua ulivyoitengeneza, unajua hesabu ya nywele zake, unajua yani wewe unaijua hii mali. Ili kama ni muda wa kunyanyuka na kujua kwamba mimi mwenye mali anajua jinsi nilivyo. Ni kama amesema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Aliye dhaifu aseme ana nguvu. Mwenye mali yeye ndo anakuambia hivyo kwamba wewe uliye dhaifu sema una nguvu. Kwamba wewe uliye maskini sema ni tajiri. Huyo ndo mwenye mali ambaye anayekuambia kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Vyote, vyote, yani vyote ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ni kweli muda mwingine tunaweza kujua kwamba mipaka hii hapa, sehemu hii hapa ni kwetu, ila bado wanajua kwamba sehemu hii hapa ni ya kwao. Yaani mahala hapa ni petu. Ni kama hapa palikuwa panakaliwa na watu, ila hawakujua kwamba wao ni kina nani. Ni kama baba alivyokuja maeneo haya hapa, yaani kwamba hao ambao walikuwa wameshikilia hii ardhi wakawa wameiachia kwa sababu wenye mali wamefika.
Yaani wao wanajua ni kina nani. Unakuta kwamba wanaachia kabisa, palikuwa ni pole, hapakuwa na kitu chochote mahala hapa. Ila unakuta kwamba majengo yanaanza kujengwa, umeme unaanza kuingia, maji yanaanza kuingia. Yaani hao ndio wenye mali, yani wenye mali wanajua kwamba yani yule mwenye mali katupa hapa, hapa ni petu. Yaani hapa ni petu. Ni kama hata kule mahakamani baba anatoaga ushuhuda kwamba wale watu walipoenda kushtaki, ni kama ni kuongea anashindwa, anafundishwa namna ya kuongea. Yaani yule mwenye mali anamfundisha namna ya kuongea kwamba ndugu mtumishi, ongea hivi, sema hivi mbele ya mahakama, sema hivi. So then you can see kwamba inamaanisha nini, kwamba hata kama hapa palipokuwa hapa palikuwa pakiwa, hapakuwa na kitu chochote, ila wale wenye mali ambao wanajua kwamba hii ni mali ya Bwana, mahala hapa Bwana katupa, eneo hili hapa katupa. Na kweli walipoanza kuingia majengo akaanza kutokea, ukaanza kutokea umeme, maji yakaanza kutokea, tunaona maji kabisa yapo. Yaani vitu vipo kabisa katika maeneo yetu haya, vitu vipo. Ila bado nataka bado tena tukaende pia. Na wewe Kenneth, na wewe unaweza kuona kwamba hapa ni pangu. Hapa ni pangu. Yaani kwa sababu kwamba hata kama huna pesa, unajua kwamba Mungu unajua kwamba hela utanipa. Kwamba hapa unaanza kupaona, unapaona. Ni kama ni virahisi kusema kwamba sisi kwetu waga wanaga maeneo, kwetu waga wajengaji. Ila hiyo ni kwenu, ila upo katika sehemu nyingine, uzao mwingine ambao unatutambulisha sisi ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama hata Debora kwamba ambapo unaweza ukaiona Harvard, kwamba pale ni Bwana kapaweka pale kwa ajili ya watu wake. Ila ni kama wewe mwenyewe kwamba Debora unapoona mahala hapo kwamba unaiona Harvard ni ya kwako, ila ni kama kutokea leo unaanza kutembea kwamba kuitembea, kuingia Harvard, kukaa ndani ya Harvard, yani kutulia mahala hapo kwamba pale kwenye ni kwa Bwana, yani unaingia kabisa, unamiliki, unakuwa kiongozi, unatamalaki, unatawala, yani unaingia hivyo. Ni kama kuhusu habari ala kwamba tunaamini Bwana kwamba yeye Bwana ndo atoae, yeye Bwana ndo mfadhili wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama tu jioni ya leo pembeni tuone tu katika huu mstari tu wa kwanza ambavyo nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Amen.
Dunia na wote wakao ndani yake, wote ni mali ya Bwana.
Yeah.
Wote ni mali ya Bwana. Tukirudi katika Mwanzo, ile Mwanzo sura ya kwanza kabisa, naomba nitasoma. Mwanzo anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani yeye ambaye aliziumba mbingu na nchi ni Mungu. Yaani Mungu aliumba mbingu pia akaumba na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ukiendelea anasema kuwa sasa Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi wa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. So unaweza ukaona kwamba katika unaona kabisa katika hata kutoka Mwanzo, ukisoma sura ya kwanza yote Mwanzo, unaona yale mambo ambayo kule Daudi anayaongelea katika Zaburi ya 24. Unaona kabisa katika Mwanzo vyote vimezungumzwa, mambo yote yamezungumzwa. Pia ukija kuangalia mstari wa 27 anasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Then you can see kwamba hata sisi wenyewe tumetokea kwa Mungu, kwamba Mungu yeye mwenyewe katuumba. So ni kama anasema kwamba vitu vyote vilivyoumbwa, vijazavyo dunia, vijazavyo nchi, vyote ni mali ya Bwana. Unaona kabisa jinsi kwamba katika Mwanzo inaelezea kuhusu habari ya uumbaji. Yaani hakuna kitu ambacho kimejitokezea tu chenyewe tu, kimetokea tu hivi, kimetokea kwamba hakijatokea. Ila Mungu yeye anavijua vinavyoonekana na visivyoonekana. Yaani kama dada anasema kwamba anazijua nyota kwa majina yake. Yaani kila nyota anaijua kwa jina lake. Then sisi tukaona manyota mengi ila sijui chochote. Ila yeye Mungu Anazijua kwa majina yake. So ni kama kwamba jioni ya leo kwamba Kenneth ipo tu inatuonyesha kwamba vyote nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwamba wewe ni mali ya Bwana, madam ni mali ya Bwana, kila mtu ni mali ya Bwana. Sasa ni kama ndani ya sasa tunaanza kukamata na kumiliki na kukamata vyote vilivyo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni kama tu jioni ya leo nilipenda tu kushirikisha hii neno Zaburi ya 24. Upatapo muda wako tafakari tu wewe mwenyewe kujua kwamba nchi na vyote viumbavyo, viujazavyo, zijazavyo ni mali ya Bwana. Kwamba tunamiliki, hata tunaposema kwamba yani Tuangoma tutakuwa na maduka yetu, tutakuwa na station zetu, tutakuwa na petrol station kutokea katika msingi huu hapa. Tukijua mahala hapa Bwana katupa. Tukijua mahala hapa tunamiliki. Mahala hapa kuwa na maduka yetu. Mahala hapa kuwa na station zetu. Mahala hapa kuwa na ofisi zetu. Yaani kama palivyoanza kuwa na kanisa. Mahala hapa hakukuwa na kanisa, hakukuwa na hizi nyumba, hakukuwa na huo umeme, ila bado kwamba vilianza kuongelewa hata kabla vilianza kutokea, vilianza kuzungumzwa. Kwa sababu tunajua kwamba vyote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jioni ya leo kwamba kuna watu walianza kusaini viwanja, walianza kusainia hewani. Yaani wakawa wanasaini, wakawa wanasaini, wanasaini. Tunaona kwamba watu wakaanza kupata viwanja vyao. Kwamba tunajua kwamba vyote ni mali ya Bwana. Kwamba Kenneth, it's possible Dar es Salaam ikuwa na shamba kabisa, kuwa na eneo lako, kuwa na ardhi yako, kuwa na nyumba yako ndani ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hili ni neno langu ambalo pia nilipenda kushirikisha jioni ya leo. Mungu awabariki. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana asifiwe. Baba alikuwa anatoa mfano sema kwamba mimi madam naweza nikasahau kwamba mimi ni mali ya Bethel, alafu nikaishi tu ninavyotaka. Naweza nikataka nikavaa kimini nikaenda bichi, sijue kwamba ni mali ya Bethel. Nisijue kama mimi nikiwa natembea uchi, Bethel imetembea uchi. Mimi nikiwa nimeenda kinyume, yani nimefanya vitu vya ajabu kwa nje huko, yani Bethel imefanya vitu vya ajabu. Yani maana yani sio sikae tu kwamba mimi ni mali ya Bwana basi ni Bwana labda ni kwa Mungu tu, kwamba hiyo Mungu tu. Ila huyo Mungu ana watu wake. Huyo Mungu ana mahali amekuweka. Ana viongozi ambao amekuweka nao chini yako. Ana kanisa ambao amekuweka hapo utumike katika hilo kanisa. Kwa hiyo kanisa na pia kuna desturi zake, kuna miongozo yake, kuna malezi yake. Kwa hiyo sasa ni kama wewe sio mali yako wewe. Wewe ni mali ya ile kanisa ambayo Mungu amekuweka. Wewe ni mali ya pale mahali ambapo viongozi ambao Mungu amekupa, wale walezi ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo sasa unapoishi maisha yako, yani ni kama unajikabidhi kwa chini ya wale walezi, kwamba taarifa zako lazima zisikike kwa wale walezi, kwa sababu wewe umekuwa ni mali ya wale watu. Mungu amekuamini kuwa chini yao, ndio maana amekukabidhi kwa wale watu. Kwa hiyo sasa umeshakuwa mali ya wale watu, yaani sio mali yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni kama yani usalama wako ni kujikabidhi kwao, kuwa na mawasiliano, kujua uko wapi na unafanya nini, kwa sababu yule mwenye mali kuna namna wakati anataka kutumia, kuna wakati anawaza kwamba saizi nawaza labda madam kuna mahali nataka nimtume, labda aende benki, labda kuna sehemu fulani kuna mtu anaumwa, labda madam nataka nimtume aende akamwangalie mshirika fulani yupo Masonga, labda kuna tatizo, au aende atembelee kanisa la Masonga. Kwa hiyo najikuta kwamba mimi sio mali ya Bwana tu, ni mali ya hao pia, ni mali ya na bwana mwingine ambaye ni mama mchungaji, na bwana mwingine ambaye ni bishop, naye pia natakiwa pia nijue, natakiwa pia nijikabidhi kwake, na kila itwapo leo kwamba hata ninapoamka tu asubuhi nijue, ajue hata ajue ratiba yangu kabla hata hajaniuliza kwamba ratiba yako leo ikoje, yani niwe nawasiliana ili aweze kujua, asianze tena kunitafuta kwamba sielewi kama sio madam, kama hivyo sielewi madam atafika ibadani, sijui atafika. Kuna wakati network zinakata kabisa, ni kama sielewi niende kanisani, sijui inakuwaje, yani ipo hivi, yani kuna wakati mwingine najisahau kabisa ambayo ni mali ya Bwana, au ni mali ya ipo chini ya mlezi, malezi.
Ya malezi ya kanisa fulani, na malezi ya bishop na mama bishop. Kwa hiyo unakuta unakatika. Na katika kukatika huko unakuwa unajisahau kwamba wewe ni mali ya mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kuangalia pia katika nani, unapoendelea kutafakari kusoma neno, unajiangalia pia hata pale ambapo Mungu amekuweka kwa ajili ya kutumika. Unatembeaje na wale ambao walezi wako? Je, umekuwa mali yao kweli? Au umekuwa tu nusu nusu? Au unakuwa labda umekuwa labda pengine upo hapa lakini hapa ni mali ya mchungaji mwingine wa kanisa lingine, lakini unaonekana kama upo hapa Bethel, kumbe ni kuna mali ya, ni mali ya mchungaji mwingine. Kuna mabwana wawili. Kwa hiyo ni kama inanipa tu hata mimi kuendelea kujisubmit kwa huyo bwana ambaye ni bishop na mabishop, kwamba hawa ni mabwana zangu ambao natakiwa waniongoze, nipate mwongozo kutokea kwao. Nitembee vipi? Niongee vipi? Bwana asifiwe sana.